Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update kuhusiana na vitu ambavyo vimetokea usiku wa kuamkia leo kule Zanzibar katika show ya Trace Music Awards. Nadhani utakuwa unafahamu kabisa kwamba bwana, event ya Trace Music Awards imesha happen na ni moja kati ya matukio ambayo yalikuwa yanasubiriwa na watu wengi sana kutoka Tanzania nzima na Afrika kwa ujumla. So it happened. Na of course mambo yamekuwa ni mengi kupitiliza, yani mambo yamekuwa ni mengi kuliko hata vile ambavyo tulikuwa tuna expect kwamba yatakuwa mengi kiasi gani. E bwana, katika show hii ya Trace Music Awards kule Zanzibar tumeshuhudia moja kati ya vitu ambavyo vime make headline kwa sababu main act wa ile show alikuwa ni Rema. Rema ndo alikuwa main performer katika usiku huo wa hizo tunzo, na kuna vitu vingi sana wabongo wamekuwa wakilalamika, lakini moja kati ya vitu ambavyo vilianza kulalamikiwa tokea awali ni situation ambayo Rema aliifanya, ambapo watu wengi sana wakaona kama vile jamaa amekuwa kama vile yani anajibrandi mno, anajimwambafai kupitiliza, kama vile kuna kanyodo dharau kwa namna moja au nyingine. Kama unavyoelewa ni kwamba kabla ya show waga wasanii wanapataga moment ya kufanya sound check. Umeona ma dancers wanakuwepo pale on stage kwa ajili ya kufanya practice, lakini pia vile vile msanii anakuwepo pale kwa ajili ya kuangalia ile venue yenyewe iko vipi, uwanja ukoje, ili aweze kujua kwamba okay, nitafanya hivi, nitaingia hivi, watu watakuwa upande huu, nitafanya kile, na yani kabla ya kuperform uwaga wasanii wengi sana wanafanya hivyo. Hata Chris Brown alifanya hivyo wakati alipoendaga kuperform South Africa. Nadhani unakumbuka show ya Chris Brown South Africa, moja kati ya show noma sana, na Chris Brown alifanya hivyo pia. Yani lazima uende kwanza ukafanye sound check kabla ya kwenda kuperform. Lakini kwa upande wa Rema, of course alifika Zanzibar mapema tu, alipata time ya kutulia, kurelax, lakini pia vile vile hatujaona picha zozote zile zinazomuonyesha Rema akiwa amekutana na msanii yeyote yule wa hapa Tanzania, japokuwa Nandy alifanya interview akasema kwamba alikuwa na Rema kwenye swimming pool na vitu vingine kama hivyo, lakini ushahidi haukuna, hakuna picha wala video ambayo inamuonyesha Rema akiwa amelinki na msanii yeyote yule wa Kitanzania. Lakini kuachana na hilo, inaonekana kwamba wazi Rema alivyoingia tu pale Zanzibar alitulia katika hoteli ambayo alikuwa amefikia, then akawa amekula buyu au vipi bwana. Kwa hiyo mambo mengine yanaendelea, nadhani management yake ndio ilikuwa inahangaika kuangalia nini kinafanyika na nini kinaendelea by the time. Sasa kitu kikubwa zaidi ambacho kili happen awali kabisa, ambapo wadau wakaona kwamba dai bwana mwana amezidi kujibrandi bwana, au vipi bwana, wanasemaga kwamba unajua bwana, msanii brand yako inakuwa kubwa zaidi kadri unavyozidi kuwa adimu, lakini msanii ukiwa unaonekana mara kwa mara brand yako inazidi kushuka. Ndio maana kuna watu wanasemaga kwamba msanii akiwa anaonekana katika kila event au anaonekana katika kila sehemu, katika kila matukio, wanasemaga kwamba anaigaragaza brand yake yeye mwenyewe, anaigaragaza brand kwenye matope. Hakuna mwisho wa siku anaonekana ni mtu wa kawaida na thamani yake inakuwa imeshuka to the maximum. Kadri ya kitu kinavyozidi kuwa adimu ndivyo kinavyozidi kuwa na thamani. Kwa hiyo hata kwa wasanii napo pia iko hivyo kwenye upande wa kulinda brand zao. Sasa Rema yeye ametake it to another level, ambapo katika sound check tuliona wasanii wote walipanda jukwaani kwa ajili ya kufanya sound check mapema kabisa pale jioni. Tulimuona Harmonize, tulimuona Diamond Platnumz naye pia alipanda, na hata page za Wasafi ziliposti kwamba Simba Diamond Platnumz akielekea kwenye sound check, ambapo usiku wa jana alitakiwa kufanya performance kwenye jukwaa la Trace Awards huko Zanzibar. Umeona bwana, kwa tulimuona Diamond akiwa yuko na mob ya wasanii wake wakina D-Voice, wakina Romy Jons, madancers wake, mabouncer, wakina Stukizi na wanaye kibao, wakina Jux na wengine wengi walikuwa wanaelekea kwenda kufanya sound check, na kweli alifanya hivyo, mambo mengine yakaendelea. Lakini ukiachana na Diamond pia tukaona upande wa pili sasa huku Rema yeye pia watu wakawa wanatarajia kumuona akiwa anafanya sound check on stage, lakini kwa upande wa Rema bwana hakuonekana kwenye sound check. So hapo ndipo wabongo wakaanza kupata glimpse kwamba bwana, hii inaonyesha wazi kabisa kwamba mwenetu hapa leo ni kuvimbiwa mwanzo mwisho. Unajua Diamond amejitahidi sana kujibrand, kuonyesha ukubwa wake, na alikuwa amepania sana hii show afanye iwe kali kuliko hata Rema mwenyewe. Lakini sasa Rema kitu alichokifanya ni kama vile alishtuka kwamba okay, vijana wamenipania, ngoja sasa niwapoteze fulani hivi, na kwa hiyo basi hata kwenye sound check Rema hakuattend, bali dansa wa Rema ndio aliyekwenda kufanya sound check. Yani kulikuwa kuna huyu dansa manager pamoja na madansa wengine ndio waliopanda jukwani kwa ajili ya kufanya sound check kwa niaba ya Rema. By the time Rema alikuwa ametulia zake hotelini, hakuonekana kabisa kwenye sound check hapo jana kuelekea katika ugawaji wa hizo tunzo za Trace Music Awards huko Zanzibar.
Kwa hiyo kwenye sound check bwana Rema hatujamuona, na moja kwa moja hii imeibua mijadala mingi sana, wadau wakasema kwamba okay, haya sasa kazi mnayo. Kijana wa juzi tu amekuwa mkubwa kiasi kwamba dunia nzima inamfahamu. Hata hapa wasanii wote wa Afrika ambao wamekusanyika kule Zanzibar anawaona kama takataka. So Clouds wakaposti hiyo sound check ya Rema ikiwa inafanywa na mtu mwingine kabisa ambaye alikuwepo pale. Kuna bidada ndo alikuwa anamwakilisha Rema kwenye kufanya sound check hiyo, na wameandika kwamba bwana, hii sound check kwa ajili ya Rema na mwenyewe hajatokea, katuma wawakilishi wake. Ni moto kweli kweli, ila usiku nadhani atakuwepo kwa ajili ya performance kwenye Trace Music Awards. Of course usiku alikuwepo ameperform, lakini kwenye sound check alimtuma mtu aende akamwakilishe. So wabongo bwana wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na hilo. Naona hapa kuna mtu ameandika kwamba bwana, sema Diamond mtu wa watu, kasalimiana na kina na kila msanii huko Zanzibar. Haya, Dinosaur anasema kwamba bwana wanatuchanganya sasa. Kwa mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana Diamond is better than Rema. Kuna mtu wa Popular Favorite ameandika hivyo. City Boy TZ anasema kwamba bwana unashangaa nini sasa ndugu? Hapo Diamond asingeenda napo pia mngesema tu kwamba yani tukio lipo nchini kwetu, lakini wasanii hamchangamkii fursa. Watanzania kila unachokifanya haiwezekani ikawa kitu kizuri siku zote. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu hapa ameandika kwamba bwana Clouds wanapenda sana Clouds nawapenda sana lakini pokea kidogo hiki hapo akawatukana. Okay. Kwa mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana timiza jukumu lako. Huyu Rema hatujui Waswahili usiku anazimiwa maiki, subiri nimuone. Kuna mtu aliandika hivyo. Kuna mtu mwingine hapa akaja akaandika leverage, sijui alikuwa anamaanisha nini, lakini kuna mtu anasema kwamba bwana ukarimu na heshima ni asili yetu. Shout out kwa Diamond na wasanii wengine ambao hawajawavimbia wageni. Umeona bwana. Haya, kuna mtu hapa ameandika tu kwamba bwana huyo Rema ni balaa, ni next level, hawezi akajichanganya sana na wasanii wenu. Kuna mtu hapa ameandika kwamba Diamond naye si angemtuma hata RJ ndio aende akafanya hiyo sound check, kwani shida ilikuwa iko wapi? Haya, kuna mtu mwingine hapa amesema kwamba kama Rema hakupanda stejini kwa ajili ya kufanya sound check akajifungia chumbani, Diamond naye pia angejifungia akamtuma Romy Jones aende akafanye sound check. Haya, kuna mtu mwingine amesema kwamba hiyo ndio inaitwa kwamba msifananishe Rema na vitu vya ajabu. Kwa mtu amesema kwamba bwana Diamond asingetokea mngesema na yeye pia anadharau eh. Kwa mtu ameandika hivyo. Kuna mtu hapa amesema kwamba bwana da, sasa hii ndio nini? Kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana hanaga baya Chibu, imebidi tu atokee afanye kazi aliyopewa kufanya. Haya, kwa mtu anasema bwana Rema ni international artist, wasanii wetu bado sana. Haya, kuna mtu mwingine hapa amekuja amecomment ameandika kwamba kuna tofauti kubwa sana kati ya wivu na usongo. Kuna mtu ameandika hivyo. So ukiwa kama mdau unahisi kwamba kwa nini Rema hakutokea yeye mwenyewe kufanya sound check jana kabla ya show na akatuma mwakilishi? Hebu tuweke maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.